Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Ukiangalia Azam mzunguko wa kwanza alikuwa ametufunga, lakini wakati ule Azam anatufunga tulikuwa tuna wachezaji wa kawaida kawaida. Wakati huo akina Oniseti Oura bado hawajaja, wakati ule sisi tuna akina Mudo Mutale na wakina Mukwala. Kwa hiyo sisi kutokana na dirisha hili tangu tusajili, wachezaji wa Azam hawajakutana na testa ya Simba ya kina Anicet Oura, wakina Libasigwe wanavyoenda kutafuta matokeo. Mpinzani kama Azam ni mpinzani mgumu. Azam ni timu ambayo ina kocha bora sana kwa sasa, lakini sisi tuna imani kupitia ugumu huo huo, na pia Azam ameamini kwamba matokeo ambayo yanaweza kumfavor ni kutumia kiwanja cha Azam pengine kuliko Benjamin Mkapa. Ndio maana unaona hata viingilio ameweka vikubwa. Kwa hiyo anaamini uwanja wa nyumbani unaweza kumpa matokeo, lakini sisi tunaamini kwenye ubingwa na kusawazisha lile gap, kwa maana kwamba gap libakia alama moja, ni lazima uende ukamfunge Azam. Sasa Azam kutokana na ule ubora wake, kwanza kuna golikipa wetu pale Aishi Manula, wachezaji hatari wakina Fei, wakina Idinado ambao wako kwa Azam. Kwa hiyo unaona mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi tunaamini tunaenda kupata matokeo. Kitu kitakachobaki baada ya dakika 90 za kesho ni Azam TV ambayo tutabaki nayo, lakini Azam FC tunaenda kuiangamiza kesho.